Hello guys, what's up? What's popping? This is Mavain Tizzy. Leo mimi nimekuja hapa, sina issue yoyote, sina issue mbaya. Nimekuja tu hapa kwa sababu nataka kuongea kwa ajili ya wasanii wenzangu na mafans wetu sisi. Sasa naomba kama wewe ni msanii, tafadhali naomba usipite hapa. Kama wewe ni msanii, huenda uko chini ya level yangu, uko kwenye level yangu ama uko juu ya level yangu kidogo. Yaani so long as wewe ni msanii lakini bado huna management, unajisimamia wewe mwenyewe, bado una struggle sana katika kurekodi nyimbo, katika kushuti, katika kufanya distribution ya ngoma zako. Tafadhali naomba usipite hapa. Leo niko na issue na wewe na ule mtu yeyote ambaye anakusupport. Kwanza nataka kuongea kuhusu msanii ambaye umerekodi nyimbo yako ukaiweka hapa TikTok, alafu hiyo nyimbo ika trend, unapata hiyo nyimbo ikapata like 10,000 posts, sema imefika tu hapo, sema imepata 10,000 posts. Sasa wewe msanii, wewe unajiona kama umeenda viral, alafu unaanza kuavoid au wa mafans wadogo wadogo ambao kidogo anafanya challenge iko na views 100, iko na views 200 hapo, iko mpaka na views 300. Yaani unaona kama ni kama yeye so big sana. Wakati unatoa ngoma yako una target sana kwenye kuingia kwenye inbox ya wale mabrand kubwa kubwa, wale ma celebrities ambao kidogo wamejibrand, alafu unataka hao ndo waweze kukusupport. Unapata kuwa ukiingia kwenye akaunti yake anakuomba pesa, anataka at least umpe ka kitu umulipe, yani kwa ufupi umulipe na aweze kukufanyia challenge, unapata. Sasa mimi sioni kama hiyo ni mbaya, kwa sababu yeye amejibrand, ametengeneza brand yake hapa TikTok, so that at least kama ukimlipa akufanyie challenge fresh. Haya, sasa kuna hao wadogo ambao anafanya tu challenge lakini yeye haitishi kitu yoyote, anakupigia tu challenge ya ngoma yako lakini haitishi pesa yoyote. Though anafanya challenge for free, lakini video yake haiendi sana, unapata. Sasa nimegundua kuwa wasanii ni kama mna avoid those people. Hata akikuja mpige picha unakataa, unajiona yani wewe umekuwa brand kubwa kwa sababu video ngoma yako kidogo ilitrend. Sasa unapata ukifanya ngoma nyingine anakataa kufanya challenge ya ngoma yako kwa sababu last ulikataa kupiga na yeye picha, ulimuavoid, ulimuonyesha madharau ya kijinga yani. Sio unapata ule mwenye haujamlipa, ile brand kubwa haujamlipa, hafanyi challenge yako. Ha? Kwa sababu hauna uwezo wa kumlipa, yeye hajafanya challenge ya ngoma yako. Aya, huyu mdogo mwenye ambaye hafai kulipwa lakini angefanya challenge yako, ulimuonyesha madharau kulingana kutokana na hiyo ngoma yenye ulifanya hapo nyuma ikafanya vizuri, ukajiona uko brand kubwa, ukaamua sasa wewe umeenda viral. Ufai kudeal na hawa wadogo wadogo, unafaa kudeal na hawa kubwa kubwa. Najua kuwa kila mtu anataka kujiongeza katika kufanya mziki wake, lakini kitu cha kwanza katika kufanya mziki unafaa kufocus sana na hao wenye already uko nao, wale wadogo wadogo. Wachana na hao wakubwa kwanza wenye unafaa kuwatafuta. Focus kwanza na hao wadogo. Hebu nikupe mfano. For example, wewe ufanye ngoma alafu hiyo ngoma ifanye challenges 10,000. Ukiingia kwenye hizo challenges 10,000 ukianza kuangalia kuscroll down utapata kuwa challenges 7,000 watu wenye wamefanya siko na less than 300 likes. Siko na likes less than 400 likes. Hiyo ni kumaanisha wale watu wenye walifanya hizo ma challenges wengi wao haukuwalipa. Yaani wale wenye wamefanya 1000 zenye zimeenda, at least kuna mwenye at least ulimlipa, lakini watu 7,000 walikufanyia challenges for free, na hao ndo uko na wadharau. Hiyo so poor, that's bad. Ha? Hasa mimi nitaka tu kuambia kuwa try kufocus na ku create friendship pande zote. Una create friendship upande wa wale wenye unawalipa, alafu una create friendship sana sana kwa wale wenye uwalipe. So that ukifanya tu ngoma hivi pap, akiona tu ni ngoma yako. For example, akiona ni ngoma yangu Mavain, mimi anakuja tu mbio mpaka kufanya challenge yangu, unasikia tu mwenyewe afanya challenge, unasikia amepost. Sasa the more anafanya the video, wakati TikTok inaanza kuuza ngoma yake, inaanza kuionyesha kwa watu tofauti tofauti, hata hao mabrand kubwa kubwa pia wanaona hii ngoma ni kama ukifanya nayo challenge inaenda viral yenyewe, na wanaamua kukusupport. Hivyo ndo mimi nitaka kuambia. Focus na kila mtu. Usifanye wengine madharau kwa sababu anafanya challenge yako, ngoma inapata views ya 50, unaona huyu sasa huyu kweli atanisaidia nini? Hiyo si ndio inakuleta hapa TikTok? Hiyo si ndio inafanya wewe unapost ngoma hapa ndio watu wafanye naye challenge? Sasa wewe kuwa tu na heshima, kuwa tu na respect, heshimu kila mtu, waombe, ingia inbox yao kama unaingianga wewe umwambie nimeachia ngoma yangu, tafadhali naomba challenge, hata kama itapata Likes 10 bas, that's enough. Hao watu 10 wenye watakuwa wamelike hiyo video watakuwa wameiona, na huenda katika wale watu 10 watu wawili wakakufanyia challenge fresh, itaenda viral. Tafadhali, hivyo ndio mimi nilikuwa nataka tukuambia, tusikuwe na madharau, tusidharau wengine hata kwa sababu hawana brand sijui nini nini. Tuwe kitu kimoja, alafu tuone venye muziki wetu utasonga mbali, utaenda viral sana. Na mjue nawapenda, endeleeni kunisupport. Chikhavi is out now, twende pale YouTube, alafu tarehe 11 mwezi ujao utakuwa pale Expressway Lounge, tutakuwa tunaachia mambo kufanya majambo, twende nalo. Nawapenda sana, bye.